Ndipo neno hili liliponijia, nikafunguliwa macho. Nilipofunuliwa macho, nikaonyeshwa, tazama, nami nikaona mtu aliyekuwa akitoka kwenye parkingi ya gari au kwenye car park, naye alikuwa akiondoka taratibu sana na kuchunguza ngambo na ngambo, pande zote alikuwa akitazama na kuchungulia kwa makini sana. Ndipo Roho wa Mungu akaniambia, je, waona mwanadamu huyu? Nikasema ndiyo. Tazama, mwanadamu huyu anatazama pande zote na kutoa gari lake kwenye car park au kwenye parkingi ya gari, akiwa makini sana, ili mradi asiweze kuligonga gari la mwenzake au kujibonyeza kwenye gari la jirani yake. Ndipo Roho wa Mungu akanifundisha na kuniambia, unajua kinachotuma mwanadamu huyu anafanya hivi? Ana hofu asije akajigonga kwa gari la mwenzake akapata hasara. Sasa wajua mwanadamu huyu ambaye anaepuka kuto kujigonga kwa gari la mwenzake, unajua ametumia nini kwa kuepuka? Huyu mwanadamu ametumia akili zake na fikra zake. Ndiyo maana hakuweza kumbonyeza jirani yake aliyeweka gari karibu naye. Sasa ambia mwanadamu huyu ambaye ametumia akili zake ili asiweze kujigonga kwa gari la mwenzake, ametumia hizo akili, lakini amekosa akili huyu mtu za kutokumuumiza Mungu muumbaji wake. Anapotenda dhambi hawi makini ili asiumize moyo wa Mungu. Ila anapotoa gari kwenye car park au kwenye parkingi ya gari, anakuwa makini sana kwa kutumia akili na fahamu zake asiweze kugonga gari. Sasa ameonekana huyu mwanadamu amechukua thamani ya vitu ameviweka kipaumbele kuliko Mungu. Anapotenda dhambi huyu mwanadamu anabugia bugia dhambi. Anapotaka kumdharaulisha Mungu anatenda bila kuambia hisia zake, je, hatujamkosea Mungu? Huyu mwanadamu anatenda dhambi ya makusudi. Anafanya hayo akiwa na akili zake timamu. Ndiyo maana nimependa nikuonyeshe namna mwanadamu anajizuia na kujilinda asijigonge au asiumize gari la mwenzake ili asiweze kupewa faktire. Lakini huyu Mungu anayempatia pumzi anamghadhibisha sana. Sasa je, Mungu akikulipisha faktire mwanadamu ya hiyo pumuzi unayoipumua, je, unaweza kuilipa? Mbona una hofu sana faktire ya gari ya jirani yako ili usigonge, asikupatie faktire, asikulipishe. Lakini unashindwa kuhofu Mungu, kutenda dhambi machoni pa Mungu anayekupatia pumzi hiyo unayoipumua kila iitwayo leo. Mbona hauhofu Mungu anayekupatia pumzi ili usimghadhibishe? Mbona haumuhofu Mungu ambaye alikupatia hizo akili za kujua mema na mabaya, ambazo nazitumia kujua kwamba nikigonga gari ya mwenzangu atanilipisha faktire? Lakini unapokuwa katika uwanda wa dhambi, unatenda dhambi isivyo kawaida, unatenda dhambi bila kuhamasisha akili zako ili kwamba uzishaurie usimtende Mungu dhambi. Roho wa Mungu akaniambia, sema na mwanadamu ambaye anajua kuthamini vitu kuliko Mungu wake aliyemuumba. Sema na huyu mwanadamu ambaye anakinga vitu, anaepuka Kuto kuvigonga vitu ambavyo vinaharibika, lakini anashindwa kumhofu muumba wake. Huyu mwanadamu anaishi na mwenzake mwanadamu, lakini hawezi weza kujilinda ili aepuke kumuumiza Mungu na kumuumiza mwenzake mwanadamu, ila anaepuka kuumiza gari ambalo ni la jirani yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndipo Roho wa Mungu akaniambia, angalia, mtu huyu amejua kuliepuka hilo gari, lakini haepuki dhambi. Anafanya dhambi ya makusudi, anafanya dhambi akijua kwamba hili Bwana hapendezwi nalo, lakini anahofia mambo ya dunia. Mwambie mwanadamu huyu, mwambie hivi, muumba wako anasema hatari inakujia wewe ambaye haujilindi na kuepuka kumuumiza muumba wako, kumuumiza Mungu wako na kuumiza mtu mwenzako kwa maneno au vitishio unavyomtishia. Dhambi zako za makusudi Bwana zimemnukia muda mwingi, lakini aliwaza utaweza kujirekebisha, ila naona tu unazidi tu kushupaza shingo lako na masikio yako. Bwana amenituma nikuambie ghadhabu yake inakujia, maana umethamini vitu kuliko watu, umethamini vitu kuliko muumba wako. Basi hasara na ghadhabu ya Mungu inakujia. Bwana Yesu atusaidie.